Akwambie nilikosea na sasa nimeona makosa yangu, nataka ukuje tuunde serikali.
Tutaunda, lakini nimekueleza shida ni rais. Hata akinipigia simu, huyu rais ni muongo, hawezi badilika. Na Kenya ameharibu. So mimi hata akinipigia simu itasaidia nini? Hakuna kitu tunaweza fanya na Rais William Ruto kwa sababu mwenyewe ameharibu Kenya. Nikimwambia unaharibu. Mimi nijaribu kumuongelesha nikiwa niaba yake, nikiwa naibu yake.
Na akisema ameona makosa amerekebisha sasa.
Lakini makosa si kwangu, kwa Wakenya. Okay, mimi tunaweza semeana, mimi kama Rigathi Gachagua, mimi ni Mkristo, mimi sina maneno. Naweza semeana na rais. Ile amenitendea mimi, ile amenidhulumu, ameniaibisha, amenihangaisha, amenitumia watu Limuru kuniua, ametuma watu kanisani Mwiki kupigana na mimi kanisani. Hiyo mimi naweza msamehe kwa sababu mimi ni Mkristo. Lakini yale mambo yako Kenya itarekebisha, itakuwa imerekebishwa tukisameana. Kenya is bigger than me. It's not about Rigathi Gachagua. Sio mimi. Na sio mimi niko against William Ruto. It's the people of Kenya. Mimi ni mtu ya kusikiza ground. Mimi nasikiza wa Kenya. Mimi yale nasema si yangu, ni ya Wakenya. Kwa hivyo rais akitaka kusameana na mtu, sio mimi, aongee na Wakenya. Ambie Wakenya, tafadhali nilidanganya nyinyi, naomba msamaha. Nilileta ufisadi, nitawacha. Nimeleta Wahindi wachukue Kenya kwa biashara zote, nitawaondoa. Hii maneno ya university education nitawacha kuingilia. Mambo ya SHA nitaondoa, niregeshe NHIF. Rais apate mazungumzo na Wakenya, arekebishe tabia yake kama anaweza, awapatie Wakenya nafasi, aongee na Wakenya, sio mimi. Mimi siongei mambo yangu kama Rigathi Gachagua. Mimi ni mtu mdogo sana. I'm just an individual. Na mimi sina shida na rais as a person. Mimi niko na shida na yale ambaye yanatendeka Kenya na yale makosa ambaye iko Kenya. Hiyo ndio shida langu. Kwa hivyo yeye akitaka aongee na Wakenya, sio mimi. Mimi sina shida.
Umesema mnazungumza na Fred Matiangi na viongozi wengine.